Koliko kajogolo kawika koko e.
Aya ya koko aya.
Sasa alianzaje anzaje mpaka kukuingilia?
Alinikuta namalizia kuoga, akanitazama sana na kuniuliza, umeoga kwa sabuni? Nikasema sina sabuni. Akasema chukua sabuni uoge utakate. Akanipa sabuni na kuniambia oga tena. Kisha akasema mbona hujisugui sawasawa makwapani na mapajani? Nikasema tayari nimejisugua. Akasema njoo nikusugue. Akachukua sabuni akanipaka tena tena mwili mzima, akanimwagilia maji ya mto kwa kunirushia rushia, kisha akanibeba na kunivunja mgongo kwa nguvu kwa nguvu na kunifanyia kitu kibaya matani.
Kwibindi.
Nililia sana na kupiga kelele, lakini akaniziba mdomo. Baadaye akaniachia, akanambia akisikia habari zozote ataniua.
Sasa mwanangu, kwa nini usingeniambia jana jioni ulivyotoka kuoga? Nijue mimi mwanangu.
Kwani alikuwa akiogea wapi?
Pia Ndembela.
Huo mto sio mzuri siku hizi. Mabinti zetu wa hapa Lungemba wanabakwa sana na vijana wetu hawa.
Shemeji yetu yuko wapi leo?
Cha pombe. Karudi saa 8 za usiku, yuko nzui. Kelele zote zile za mtoto pamoja na nyie, unafikiri angekosekana hapa?
Ni nani aliyemfisadi mtoto?
Malungila.
Malungila huyu mtoto wa Manati?
Huyo kijana si alikimbilia mjini huyo? Karudi lini tena?
Karudi juzi juzi na kumletea baba yake mizawadi ya majaketi na dingilizi nyingi.
Za kumbe katuletea tabia za mjini huyu.
Lazima tumfundishe adabu. Haki ya Mungu. Twendeni kwa Manati. Koliko kajogolo kawika koko e.
Aya ya koko aya.